Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu hiki cha Unatekelezaje ambacho kinatayarishwa na idara ya mawasiliano Ikulu. Kama kawaida, tunakutana hapa siku na wakati kama huu wa leo kwa ajili ya kupeana taarifa zetu za utekelezaji. Mimi naitwa Mwatima Isa, kama kawaida niko na mwenzangu hapa Sheikh Aziz Idi Suleiman Sui. Na mtazamaji, kama kawaida tunakaribisha wageni mbalimbali katika kipindi chetu, na kwa siku ya leo basi, kama ni mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu, mgeni wetu si mpya kabisa katika macho yako, ni Bwana Bakari Hamad Magarawa ambaye yeye ni meneja wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma kutokezea pale Wizara ya Afya. Mgeni wetu karibu sana kwa mara nyingine tena.
Na mimi nashukuru sana kwa kuweza kukutana tena na kushirikiana katika kujenga taifa letu hili la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Naamini kwa yale ambayo tumetuandalia kwa siku ya leo yatakuwa ni mengi zaidi na mazuri kwa ajili ya kuyazungumzia, na ili mtazamaji na yeye aweze kupata mali matatu.
Kabisa.
Na Azizi, leo tuna nini leo?
Kabisa kabisa.
Leo kwa vile tumepata mtu kutoka Wizara ya Afya na sisi tunatoka Ofisi ya Rais Ikulu. Kwanza hebu niambie umepokeaje ujenzi wa hospitali za wilaya ambazo Mheshimiwa Rais amehakikisha zinajengwa katika kila wilaya pamoja na hospitali ile ya mkoa pale Lumumba?
Mimi nishukuru, nichukue nafasi hii kwa niaba ya Wizara ya Afya basi kutoa shukrani za dhati kwa sababu kwa kweli ilikuwa hospitali ya Mnazi Mmoja inaelemewa, maana ndio bado hatujamaliza za hospitali, ziko katika hatua ya mwisho mwisho, lakini hospitali ya Mnazi Mmoja imeelemewa. Mimi nimefanya kazi Mnazi Mmoja muda mwingi na nimekuwa naona adha na vurugu za wagonjwa mbalimbali wanaotoka katika vijiji kuja kuivamia hospitali ya Mnazi Mmoja kutafuta huduma, na hii nasema ilikuwa ni lazima tu waje, hatuna ujanja, kwa sababu mtu amevunjika mguu anahitaji kuja kuwekewa POP, lakini anahitaji kufanya CT scan au ultrasound. Hizo hospitali nyingine ndogo ndogo hupati hizo huduma. Kwa hiyo tulijaribu kupiga debe sana kwamba jamani, msije huku Mnazi Mmoja, lakini ilikuwa tunawaonea tu wananchi, kwa sababu atakwenda wapi kupata hizo huduma? Hatima yake wote wanaelemea Mnazi Mmoja. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia rais wetu wa Zanzibar Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kulifikiria hilo, baada tu ya kuona kwamba kwa sababu ni daktari ana uelewa mkubwa wa masuala ya tiba, akaona kumbe kupunguza si kusema tu, ni kutekeleza, na akaamua kutujengea hospitali za wilaya kwanza. Maanake ni kwamba ameshachukua masi ya watu wa wilaya wote, kuambia huduma yenu ni hapa, ultrasound, CT scan, MRI, X-ray. Mimi niko wizarani pale naona tayari wawekezaji wa huduma za vipimo wameshafika, wako tayari, wameshachukua tenda na tenda imeshafanywa utafiti, wamesharidhika serikali. Kuna watu ambao wanakuja pale kutoa huduma za uchunguzi wa maradhi kupitia hospitali za wilaya na mkoa. Kwa hiyo maanake ni nini? Maanake ni kwamba tayari sasa tunakwenda kutoa huduma bora za afya za kimatibabu na kiuchunguzi katika hospitali za wilaya ambazo walikuwa wanazipata Mnazi Mmoja, sasa hivi watazipata wilayani muda mfupi ujao. Lakini hospitali ya mkoa ya Lumumba ambayo nayo inajengwa ni mfano wa Mnazi Mmoja, itakuwa na madaktari bingwa na itakuwa na makempi makubwa makubwa ambayo yanakuja kufanyika pale ya matibabu. Naamini sasa kweli Mnazi Mmoja itakuwa referral hospital. Kwa hiyo zile kelele zilikuwa tunapiga Mnazi Mmoja msije huko lazima uwe ilikuwa kumbe hatujaelewa kwamba ilikuwa hatuna plan. Sasa hivi hii plan ya Mheshimiwa Rais inatuonyesha wazi kwamba ili umzuie mtu asije kituo cha polisi, maanake asije Madema, eka basi posti ndogo ndogo zile. Umenifahamu eh? Kwa hiyo nashukuru jambo hili Mwenyezi Mungu amempa akili na uwezo Mheshimiwa Rais, ameliamua na ametumia fedha nyingi kuja kuwasaidia wananchi. Tumshukuru sana.
Kwa mwananchi ambaye ndio kwanza anatuangalia, Bwana Magarawa, pengine hebu tuzitaje zipo katika maeneo gani, tukiachia hospitali ya mkoa wa Lumumba, je, hizi nyingine zipo katika maeneo gani kwa ukumbusho?
Sawa.
Kama nilivyokuambia ni za wilaya. Maanake tukisema za wilaya, maeneo yote ya wilaya ambayo yameainishwa, basi tumeweka hospitali moja ya wilaya. Kwa mfano kwa Unguja zipo na tunajua Mpendae hapa. Wengine wanaita Kaburi Kikombe. Pale lipo jengo linajengwa. Lakini ya mkoa tunajua ipo Lumumba. Kivunge inajengwa. Kusini huku maeneo ya Makunduchi kunajengwa Kitogani pale.
Kitogani.
Hii ni wilaya ya Kusini.
Lakini Kaskazini, hiyo ni kaskazini, tukisema Kivunge ni kaskazini A hiyo.
Kaskazini.
Sawa?
Sawa sawa.
Halafu kuna kaskazini B pia wanajengewa na ya kwao. Pemba kila wilaya nao zile wilaya ambazo ni common pia nao wanajengewa, ikiwemo na Abdalla Mzee. Ipo Abdalla Mzee peke yake ndio hatukuwajengea sababu amejengewa juzi tu mkoani ile.
Ah, okay.
Na ni ya kimataifa, maana wenzetu wa Kichina wameiboresha, inatoa huduma nyingi. Ilikuwa na changamoto ya x-ray, ni CT scan, tayari imesharudishwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hizi wilaya hizi zote tumekwenda kuziweka pahali pamoja kwa ajili ya kutoa huduma bora za afya. Kwa hiyo nishukuru sana kwamba tuna kweli sasa uboreshwaji wa huduma za afya kwa vitendo, sio ile bla bla, kwa vitendo itaonekana sasa.
Sawa, sasa kwa mujibu wa nafasi yako unasema ni meneja wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
kabisa Naam.
Unawaambia nini wananchi baada ya kupatikana kwa hospitali hizo? Tusubiri tuumwe tukalazwe mule hospitalini, au lengo lako ni kuambia nini wananchi wa Zanzibar? Elimu gani utawapa leo?
Haya. Mimi bwana, kwa nafasi yangu ya elimu ya afya kwa umma sitakiwi kusubiri wagonjwa watu wakaenda hospitali wakatibiwa.
Kabisa.
Mimi natakiwa nikinge. Niko katika idara ya kinga, yaani ni wakinge watu wasiende hospitali. Ikienda hospitali, watu wakaenda hospitali, basi hiyo ni bahati mbaya. Kwa hiyo mimi ni muandae mwananchi awe na elimu ya kutosha kwenye akili yake na atekeleze yale ambayo nimemwelekeza ili ajikinge. Na ndio maana hata kitengo changu mimi kiko katika idara ya kinga. Sasa hapa sasa ndio nataka kutoa taaluma juu ya watu kujikinga na magonjwa mbalimbali ikiwemo ya milipuko, ya kuambukiza, yasiyo ya kuambukiza, lakini wawe na uelewa kuzipunguzia mzigo zile hospitali. Kweli zimeshajengwa, lakini mimi niwajengee uwezo kupitia kitengo chetu cha elimu ya afya kwa umma kwamba usiingie katika tatizo ukapata kipindupindu ukaja ukatuongezea idadi ya wagonjwa. Usiingie katika shida ukapata corona ili ukaja ukapata shida lakini ambayo itapelekea hata vifo na shida nyingine. Kwa hiyo mimi zaidi nitakuwa naogelea katika masuala ya kinga, na moja ya kinga ambayo ningependa kuizungumza leo ni kujikinga na magonjwa yasiyo kuambukiza na kuboresha afya. Tunazungumzia magonjwa yasiyo kuambukiza ni pressure, tunazungumzia kisukari, kansa na mengineyo, lakini haya makubwa matatu ndio ambayo sasa hivi yanatuletea athari kubwa. Kwa mfano kama magonjwa yatokanayo na moyo pamoja na pressure yamepanda. Hiyo ni takwimu ya mwaka 2012. Tujiulize kuna miaka 8 hapo ambayo ndio tunatoa takwimu nyingine, ni asilimia zaidi ya 33. Asilimia 33 maana yake ni nini? Watumia kuna wagonjwa 33 wana magonjwa ya pressure, shinikizo la damu, si moyo na kadhalika. Hiyo ni idadi kubwa ya watu. Na kwa Zanzibar ambayo ina population haizidi watu ni 1.5. Maanake ukiwa kuna watu nusu ya watu wake ni wagonjwa, maanake hapo tunaingia katika mtihani. Sasa elimu ya afya kwa umma inatakiwa itolewe, watu wajikinge, wajue namna gani ya kuishi wasiwe na magonjwa, wasipate magonjwa, namna gani ya vyakula gani watumie ili wasipate magonjwa ya presha na kisukari, namna gani ya kuishi katika lifestyle, mifumo ya maisha na kadhalika. Lakini kisukari kiko zaidi ya asilimia 2.5. Maanake ni kwamba hiyo ni asilimia ya mwaka 2012. Sijakwambia mpya ambayo tunayo sasa hivi ambayo wakati wote itapatikana. Maana tutarajia kwamba ni zaidi ya asilimia 5.
Ndio.
Na wagonjwa wa kisukari maanake ni CSA Zanzibar ambao ndio tunazungumzwa. Kwa hiyo hata takwimu zinaonyesha za kidunia kwamba Tanzania nayo imo katika nchi ambayo ina wagonjwa wa kisukari wengi, lakini Zanzibar nayo inaguswa. Kwa hiyo hatutaki tuongeze wagonjwa wa aina hiyo. Ndio tumeona hapa kwamba kumbe kupunguza maradhi yasiyokuambukiza njia moja ni kwenda kwenye vile vichocheo. Vichocheo ni vipi? Vichocheo ni vile ambavyo unavifanya vikapelekea kupata hayo magonjwa. Kwa mfano, kuto kuushughulisha mwili na kufanya mazoezi. Hii ni sehemu ambayo kwenye vichocheo vya magonjwa yasiyokuambukiza ipo. Ni paramita kabisa kwamba hili suala la kutoushughulisha mwili na kufanya mazoezi ni moja ya kichocheo cha kupata magonjwa yasiyokuambukiza, kisukari, presha na kansa. Sasa Wizara ya Michezo ilianza na vurugu vurugu hizi za positive make za mafanikio, kuanzisha vikundi vya mazoezi, Klabu mbalimbali, kuanzisha jumuiya ya kufanya mazoezi ya za Besa. Walianza watu mbalimbali wakajitokeza, wanafanya, wengine wanakwenda siku mbili tatu wanaacha na mambo mengine kama hayo. Lakini mwaka jana mke wa Mheshimiwa Rais Mama Mariam Mwinyi akaja na jambo lake. Kumbuka tulizindua siku ile pale la kuboresha mambo mbalimbali, lakini kusupport hasa kwenye huduma hizi za afya. Hata kuna jambo moja watu walikuwa wameliangalia kama la michezo, kumbe si la michezo, ni la afya pia nalo. Kile kitendo cha Mama Mariam Mwinyi kufanya mazoezi, kutoa hamasa ya watu kufanya mazoezi kila mwisho wa mwezi, si ya michezo pekee, ile 80% ni ya kiafya. Kwa nini? Ndio vile vichocheo nilivyozungumza kwamba kichocheo kimoja ni kuushughulisha mwili na kufanya mazoezi. Mama anahamasisha wananchi wa Zanzibar kufanya mazoezi, kuushughulisha mwili. Zaidi ya 45% ya Wazanzibari tumebweteka. Ni takwimu hiyo ambayo ilifanywa karibuni tu kwamba Wazanzibari Tanzania bara wanakuwa ni 40, si 45% tumebweteka. Maana yake watu wengi wanachukua muda mwingi kukaa kitako, kuto kuushughulisha mwili, na hii ndio hiyo vichocheo vinavyopelekea kupata magonjwa haya ya kisukari na presha. Maana yake ni kwamba kitendo cha mama kuanza tabia hii ya kila mwisho wa mwezi kwenda kila mkoa kufanya mazoezi, na wananchi sasa wameamua kuiga. Si unajua jambo akilifanya kiongozi, jambo akilifanya kiongozi, watu wanakuwa na hamu. Hata viongozi wetu wengine hawasijua kwa mikoa, kwa wilaya, mawaziri, kwa sababu kiongozi wetu yupo anafanya, na wao wameanza kuiga. Kwa hiyo tumeona sasa takwimu zinaanza kupanda za watu kuushughulisha mwili. Viongozi wanamuunga mama mkono, wanakwenda kufanya mazoezi. Imekuwa sababu sasa na baadhi ya viongozi nao sasa kujiunga kwenye vikundi vya mazoezi rasmi. Ikiwa mama yeye amesema ni utamaduni wake, na ni kweli mama ni utamaduni wake, yeye na Mheshimiwa Rais wanaeleweka. Kabla hawajaingia katika hii tasnia ya urais walikuwa wanaonekana ni watu wa mazoezi. Nafikiri mzee amerisi kwa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, maana mzee tunamuona barabarani hapo Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Kwa hiyo sasa tumeiona sasa faida yake. Wasioelewa wanaona kama ni vichekesho tu, mama mke wa rais anapiga mabio njiani humo na nini. Kumbe sasa wale kina mama na wananchi wanaokaa barabarani na wao wanaunga sasa. Wanaunga. Nafikiri mkiangalia zile video mnaona pale sasa mhemko ule wa kufanya mazoezi tunauona sasa, watoto wa kina mama, wananchi mbalimbali kwanza wanamuunga mkono mwanamke mwenzi wao. Hii ya mwisho tulifanya Bumbwini hii niliona wanamunga mkono mama, kina mama wamevaa mabuibui na kanga, wengine wanaunga. Wametembea kilomita 5 kina mama wameunga msafara. Maana yake nini? Na kufika pale tukawahutubia, mama akahutubia taifa, akawaeleza watu kwamba nimekuiteni hapa kwa sababu A, B, C, D. Kwa hiyo tayari mindset za watu zimeshafunguka kwamba kumbe tufanye mazoezi. Na faida yake ni nini? Faida yake kwamba ni awareness ya watu, wamepata uelewa kwamba kuna haja sasa ya watu kuachana na kubweteka na kuingia katika kushughulisha mwili. Moja wapo ni kufanya mazoezi.
Hilo ni moja nimeona mimi, lakini nafikiri pia tukihusisha na ziara ya Mheshimiwa Rais ambayo tuliifanya kutoka airport mpaka tukaishia Kibele. Ile ilikuwa ni mazoezi ya aina fulani.
Ni kweli.
Lakini at the same time ilihusisha masuala ya kimaendeleo.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana kwamba tunahusisha mazoezi kimaendeleo, lakini at the same time tukawa tuna ambayo
Kabisa. Tunazungumza.
Afya zetu.
Ile ni style nafikiri ambayo Mheshimiwa Rais ya kutumia muda mrefu. Watu wanachoshwa, lakini kumbe ina faida yake.
Lakini kuna
Umenifahamu? Kwa hiyo hili la mama hili la kuanzisha mazoezi ya kila mwezi, hili kwetu sisi Wizara ya Afya tumeliona lina positive impact kwetu, na tumeona ongezeko sasa la watu ambao wamepata muhemko unasema wa kuamua kujiunga na vikundi vya mazoezi, wakiwemo viongozi wa serikali, lakini wakiwemo wananchi wa kawaida ambao wala walikuwa hawaelewi umuhimu wa mazoezi.
Lakini wapo ambao watakuwa wameingia katika mazoezi yale kwa kuona tu kama ulivyosema, mihemko, na wengine walichungulia madirishani hawakutoka kabisa, walisapoti kwa macho tu.
kabisa,
Wako walikuja kuenjoy tu
Lakini hebu ambie basi kwa faida hasa ya kufanya mazoezi, unawashauri nini watu hawa wote? Aliingia mara moja mpaka sasa hivi hajafanya kitu, walichungulia madirishani, lengo la kutengeneza afya zetu, ambia kitu gani?
Niwaambie wananchi kwamba unatakiwa kwa wiki moja basi angalau utumie dakika zisizopungua 120 kwa kufanya mazoezi. Maana ni kusema kwamba angalau kwa wiki basi, angalau kwa wiki basi tumia siku 3 za mazoezi kwa nusu saa nusu saa tu. Maanake huna muda wa kufanya mazoezi kila siku, basi tumia nusu saa, wiki na siku 7, fanya siku 3 mazoezi. Hiyo ndio guideline inayotuelekeza, physical activity guideline. Tuna mwongozo ambao upo, tumeuandaa mwaka jana, tumeshirikiana Zanzibar na Tanzania bara, wataalamu, tulikaa kikao miezi 6, tunaandaa mwongozo wa kufanya mazoezi na kushughulisha mwili. Ulifadhiliwa na WHO na tukauzindua mwongozo huu Verde Hotel pale, aliuzindua makamu wa pili wa rais, na tukatoa kopi zaidi ya 100, na tunashukuru WHO wametoa kopi nyingi zaidi sasa hivi. Tutazungumza baadaye kidogo hili namna gani ya humo, lakini faida ni kutoshughulisha mwili, kuna mashaka yake kweli kama utakaa tu ubweteke. Moja ni kupata magonjwa ya kisukari, kwa sababu mwili ambao umekaa, kwa sababu kawaida ya afya unatakiwa ushughulishe mwili. Asilimia zaidi ya 50 ya Wazanzibari kazi zetu ni za kubweteka. Zamani ilikuwa ukipata maradhi ya kisukari na pressure tunaambiwa maradhi ya kitajiri hayo. Sasa hivi yamekuwa ni maradhi ya mtu yoyote, kwa sababu muuza genge anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni amekaa kitako tu. Mwalimu wa skuli muda wote akifika skuli anakaa kitako tu. Lakini dereva muda mwingi kwenye gari anaendesha gari tu. Sasa vile vitu vile kumbe ni vichocheo vya magonjwa yasiyo kuambukiza, sukari na pressure. Si hatuvijui, tunaona labda ndo vitu vya kawaida. Baada ya muda tukiangalia tathmini, walioathirika zaidi sasa hizi ni hao ambao muda mwingi wamekaa kitako. Mwongozo unatuelekeza kwamba kila baada ya masaa 3 unatakiwa usimame angalau dakika 10. Yaani wewe ni mfanyakazi wa ofisi, mtangazaji wa redio, mtangazaji wa TV, bosi, uko ofisini kwako. Mwongozo wa kuushughulisha mwili unakwambia kwamba angalau basi baada ya masaa 3 usimame. Kwanza unaupa uhai mgongo, spine ile, lakini pili ukiushughulisha moyo unapata kusukuma damu vizuri.
Tatizo
Ukikaa kitako muda mrefu, maana msukumo wa damu unakuwa uko very slow na ni hatari na kupelekea mashaka mengine hayo ambayo nimeyazungumza. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kuushughulisha mwili na kufanya mazoezi. Kwa hiyo kuna kuushughulisha mwili ni ile kukaa kitako tu muda mrefu, na kufanya mazoezi ni ile angalau basi kwa siku aidha. Na mazoezi yako aina nyingi. Moja ni yale ambayo tunayaona pale ya kutembea ambayo ndio common. Unaweza ukatembea kidogo, unaweza ukatrot kidogo, unaweza ukapiga mbio kwa mujibu. Kuna stage wenyewe wanaita stage ya mwanzo, ya pili na ya tatu ya mazoezi katika kutembea. Lakini wagonjwa hao wa pressure na sukari hawataki kupiga mbio sana. Mwongozo umetuelekeza kule kwamba wanatakiwa wakazane kidogo hivi, wapunguze mwendo, wakazane kidogo ili wasije wakapata shida ya kupumua, pumzi zikawa nyingi na kupelekea mashaka.
Huu mwongozo, ndugu meneja, umehakikisha vipi umesambaa na watu wanafahamu kuhusiana na mwongozo? Sababu wengine inawezekana ikawa ni kitu kipya, na hakika kuna vilabu vingi vya mazoezi, mtu anaitwa mwalimu pengine wa mazoezi, lakini pengine mwalimu kaupata kule alipokuwa alikuwa yeye ameshiriki tu kwenye mazoezi, kuna mazoezi hivi hivi mpaka na yeye anakuwa mwalimu.
Ni kweli.
Mmehakikisha vipi unaenda kwa wadau huu mwongozo na kuufahamu vizuri?
Suala hili kupitia Wizara ya Afya ndio ambao ni tunao mwongozo, na mwongozo huu kwa kweli baada ya kuuzindua tu bado hatujafanyia kazi. Na hii ni changamoto. Na changamoto imekuja kwa sababu bado hatujapata fedha ya kutosha, kwa sababu tulihitaji fedha kwenda kuwasomesha viongozi wa mazoezi. Vilabu viko karibu mia ngapi sijui 100 na. Kwa hiyo tumekaa na wenzetu Zabesa, tumekaa na wenzetu idara ya michezo kupitia Mwalimu Amer commissioner ambaye na yeye alikuwa ni mdau wa kushiriki kuandaa huu mwongozo, kwamba sasa tuka implement, tukatekeleze kwa vitendo, tunao mkononi mwongozo. Na hii mama kuendelea kufanya mazoezi ya na watu kuona, maana hii itatusaidia. Tumesema sasa tukashirikiana na wenzetu hawa Zanzibar Maisha Bora Foundation, tuandae sasa utekelezaji wa vitendo wa kufanya utaratibu wa kutoa elimu kupitia makocha wa mazoezi, kupitia wafanya mazoezi maarufu, na tunakwenda kuwapa training na tunaigawa miongozo ile. WHO wamekubali kutoa kopi 200, kopi 200 wametuletea kopi 200 ambalo tutazisambaza kwanza kwa vikundi vya mazoezi vyote na kwa taasisi zote, Ili waelewe, kwa sababu mule kwenye ile mwongozo umezungumzia mazoezi ya kila aina. Mama mja afanye mazoezi gani? Mwanamke wa kawaida afanye mazoezi gani? Mgonjwa wa sukari na presha, wenye magonjwa ya kuambukiza na yasiyo kuambukiza wafanye mazoezi gani? Age, umri, mtoto mdogo afanye mazoezi gani? Lakini kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10 wafanye mazoezi gani? Na wale ambao wana umri mkubwa ambao ni kuanzia miaka 60, kwa sababu angalia vikundi vyetu hapa unakuta watu wote wamechanganywa kwenye kundi moja.
Ndio.
Ile ni kosa kubwa kwenye mazoezi. Kwa sababu gani? Wanawake wanafanya mazoezi, watoto wadogo hawajaolewa, wanapiga misamba ile na kadhalika, hata wakashusha fuko la uzazi. Haitakiwi, kuna mazoezi yao maalum ya kufanya. Lakini watu wazima, ukiangalia vikundi vya mazoezi vya Zanzibar vina watu wana umri zaidi ya miaka 60, 70. Walipokuja hospitali tuliwaelekeza wakafanya mazoezi, lakini hatukuwaongoza wakafanya mazoezi gani.
Mazoezi aina gani?
Wao wamejiunga kwenye vikundi vyetu hivi maarufu Kitambi Noma, sijui Zafi, nani hawa, New Generation na wengine.
New Generation.
Wakifika kule wao na makocha wanaambia tu haya karibuni, haya twende, wewe twende, haya twende. Wanarukaruka. Kumbe wanaporukaruka kwa umri wao hizi diski wanazimaliza.
Ndio.
Wanaporukaruka kwa umri wao spine, mgongo huu wanakata diski. Hatima yake sasa tunapata ongezeko la wagonjwa wengi mahospitali ambao wana shida za migongo, wana shida za kuvunjika viungo, wana shida za unaona hilo.
Mazoezi nafanya, lakini
Tumekaa na wenzetu wa Mnazi Mmoja pale wanaoshughulikia masuala haya, tukakubaliana kwamba tuandae muongozo. Lakini bahati nzuri muongozo pia umeingia mle mle, namna gani ya umri huo watu wafanye mazoezi ya aina gani. Hawataki kabisa kurukaruka, hawataki kabisa kupiga misamba umri huo, ni watu wa kutembea mpaka jasho litoke na kufanya stretching na vitu vingine, imetosha. Mwongozo umeelekeza.
Na hebu ambie wananchi na watazamaji kwamba haya maradhi ya viungo haya yana gharama kiasi gani? Bora mtu pengine unaweza ukaumwa malaria ukapona siku mbili kuliko hii viungo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mtu achukue tahadhari mwenyewe.
Ni kweli. Ni kweli. Katika jambo ambalo linatuathiri na linatumia fedha nyingi ni matibabu ya mifupa na mfumo wa migongo, spine. Na ndio maana serikali tunashukuru sana kupitia Wizara ya Afya kwamba ina connection kubwa ya madaktari bingwa wa magonjwa haya. Kwa mfano tuna kituo maalum kile pale Mnazi Mmoja cha wagonjwa wa migongo pale Mnazi Mmoja, ambao wanatoka Cuba, no, wanatoka Spain, wanatoka Norway. Kila miezi mitatu tuna kambi, inatusaidia sana. Lakini kama nilivyosema, situsubiri wagonjwa tuwatibu, tuwape elimu wajikinge.
Kabisa.
Na ndio eneo langu hilo, waelimisha wajikinge, wasende huko kusubiri matibabu, wajikinge, tupunguze ongezeko la wagonjwa na kutupunguza gharama katika matibabu. Sasa tunazungumzia kwamba mwongozo ambao tutashirikiana sasa na Zanzibar Maisha Bora Foundation, tutakaa kitako tuone sasa tunakwendaje kuwasomesha watu maalum, makocha, wafanya mazoezi na kadhalika. Lakini vile vile mwongozo huu una eneo jingine sasa la kutobweteka. Yaani unasema mwongozo wa ufanyaji mazoezi na kuacha tabia bwete, ndio title ya kile kitabu. Mwongozo wa kufanya mazoezi na kuacha tabia bwete. Kwa hiyo mazoezi ni eneo moja, ndio makocha na uachaji wa tabia bwete. Hili linawagusa wafanya biashara, linawagusa wafanyakazi wa maofisini, linawagusa watu wa kawaida. Mtu anajiona yeye hahusiki kabisa na kufanya mazoezi. Sasa hivi Zanzibar tumeathirika sana na teknolojia tulizonazo. Mtu alikuwa akitoka shule, kwanza mtu kwa shule ilikuwa maeneo mengi anatembea kwa mguu. Sasa hivi watu wana bodaboda za familia, bodaboda za familia, bodaboda wangu tayari. Zamani ilikuwa akishuka daladala pale Bububu kuingia mitaa ya ndani anapiga mguu tu, ni dakika 5 tu, anaona tabu kutoka Bububu kwenda Kibweni. Ana bodaboda wake wa familia. Watoto wake sasa hivi walikuwa wanatoka pale Kibweni wanakwenda pale Bububu skuli, walikuwa wanakwenda kwa mguu tu. Sasa hivi bodaboda wa kupeleka watoto shule yupo. Kwa hiyo teknolojia nayo hii watu ina faida zake, lakini na hasara yake moja ni watu kutokushughulisha mwili. Mtu hapo na hapo anapanda daladala kutoka darajani mpaka msikiti wa Mabluu, watu wanapanda daladala ni kilomita hata 3 hazifiki. Wanafunzi
Darajani mpaka msikiti Mabluu hata kilomita 1 haikamiliki.
Unaona. Kwa hiyo sasa tuone sasa, kumbe mwongozo unasema kwamba unatakiwa angalau kwa siku utembee angalau kilomita 3.
Mr. Magarawa, tuna hiyo taaluma ambayo unatoa hapa, manake ni zaidi ya kutobwetesha mwili.
Lakini mi naona ni picha nzima ya kubadilisha mfumo mzima maisha ambayo tunaishi.
wa maisha, Naam.
Ndio hiyo unasema nini, tabia kuacha, Yani tubadilishe sasa.
Lifestyle.
Sijui mna kazi kubwa mna kazi kubwa.
kabisa, Tuna kazi kubwa ambayo ndio maana tukasema kwamba hii Wizara ya Afya kwa vile tumepata mdau sasa, maanake ili mama kuamua kuingia huko katika hilo eneo, yani ametupa faraja kweli kwamba ilikuwa sasa tunafikiria cha kufanya, lakini kama mama ameamua kuwa ambassador wa suala la mazoezi, maanake sasa tukawajengee watu uwezo wafahamu. Makocha wengi wanajua tu kurukaruka na zile design za mazoezi design, lakini hawajui hii afanye mtu gani, hii mtu gani asifanye. Kwa hiyo uelewa wao ni mdogo katika kufanya mazoezi. Ukiwaambia tuletee vyeti, wale hawana hata mmoja mwenye cheti. Alikuwa jeshi, amestaafu, ana uwezo wa kupambana na mambo ya mazoezi, anaingia. Alikuwa footballers, amestaafu tena mpira, anaingia kutafuta watu, anafundisha. Alikuwa mtu mwenyewe wa kujishughulisha mwenyewe judo, karate na nini, anaingia. Yeye anajua tu kwamba ukifanya hivi utatoka jasho basi. Lakini kumbe physical activity ina misingi na mwelekeo wake. Kwa hiyo haya ndio ambayo tunataka kuja kuwafahamisha wananchi.
Pengine sasa
Katika muda huu ambao tunakwenda tuna team na Zanzibar Maisha Bora Foundation.
Naam.
Hapa katikati hapa tunafanya nini?
Hapa katikati ndio maana nikasema kwamba nimesema kwamba sasa tuna jambo la kufanya. Tunahitaji muda mfupi tu tukae na Maisha Bora Foundation ambao wao wametuamini sisi, na ndio maana hata mimi ni mwanakamati Maanake ni kwamba nitapeleka mawazo yangu na najua hayatokataliwa kwa sababu yana faida, kwenda kutengeza huo mfumo wa kutoa hizo elimu ambao tutawakusanya makocha, tutawakusanya walimu wa mazoezi, tutawakusanya viongozi wa mazoezi, lakini tuta print zile guideline kwa wingi.
kabisa.
Tukichukua guideline ya kuachana tabia bwete tukaipeleka ofisini, lakini tukaomba siku moja tukae na wafanyakazi wote kuwaelewesha namna gani ya kufanya ya kuachana tabia bwete. Maana maofisi wengi hawajui, mtu akaenda ofisini, sekretari anakaa kuanzia asubuhi kwenye kiti mpaka bosi wake atoke saa 11.
Anaongoza kwa
Yeye ana mgongo unaniuma na kadhalika. Bosi mwenyewe ana mafaili anafika mpaka hapa. Akiingia pengine anatoka kwenda kuswali anarudi tena. Sasa yale mambo hayatakiwi. Wenzetu wana majimu humu humu maofisini mwao nchi zilizoendelea. Sisi hatuna uwezo huo wa kutengeneza majimu katika maofisi, lakini basi angalau basi tuwe na utamaduni wa kuushughulisha mwili. Lakini sasa hata kuanzisha vikundi vya mazoezi vya kiofisi ziko taasisi zimeshaanzisha. Nakumbuka hasa hivi hizi taasisi za ulinzi na usalama, vikosi vya ulinzi JKU, KMK, sijui nani, hata migration. Lakini ziko taasisi za Wizara ya Afya nakumbuka zina vikundi vya mazoezi. Moja, bodi ya madawa na vipodozi wana kikundi chao cha mazoezi. Bandari, nafikiri mmeona bandari wana kikundi cha mazoezi. Ni mfano mzuri tu wa kuigwa.
Inarahisisha pia kwa
Unaona wenzetu hawa ZRB sijui nani wana vikundi vya mazoezi, vile vinatoa hamasa kwa wengine kwamba nisibweteke. Ukibweteka sasa ukienda kwenye mfumo wa afya, maanake unatakiwa, mimi binafsi wakati sijaingia katika hizi tathnia za masuala ya mazoezi nilikuwa na overweight, nilikuwa na kilo 115. Baada ya kuwa mimi mwenyewe nimeshiriki kuandaa hiyo guideline na wenzangu walikuwa wananichokoza sana, bwana wewe kwanza ukajirekebishe mwenyewe. Nikasema ni kweli. Ukipata ile taaluma na athari zake, nimeanza kubadilika na nimefika sasa hivi na kilo 95 sasa hivi. Nimetoa zaidi ya 10 na ndani ya miezi 8, lakini kupunguza kilo ni kazi kweli kweli. Na naendelea, nataka angalau kwa mujibu wa BMI yangu nifike angalau kilo 88. Na hilo ni jambo ambalo linahitaji kwanza mwamko, imani, lakini vile vile kujitoa. Kuamka asubuhi kufanya mazoezi si mchezo, lakini si lazima tuamke asubuhi, ni kujipangia tu, hata jioni. Jengine ambalo linaathiri ni mfumo wa kula. Chakula watu wanakula muda mbaya sana. Watu wengi wakirudi makazini saa usiku wanakula na kulala, na hii ni shida ambayo ndio hiyo lifestyle. Mtu ajipange mwenyewe basi, angalau ikifika saa 12 asile chakula kizito, ili ahakikishe hiyo afya ambayo unataka kujenga. Unafanya mazoezi sawa, lakini je, mfumo wa chakula unakuwa ni sahihi? Sio baada ya saa 12 umetoka msikitini magharibi, wengine baada ya isha ndio wanakula, na ndio wengi hawa wafanya biashara, wafanyakazi wa serikali, chakula wanakula baada ya isha. Amerudi msikitini isha, ndio anaita chakula chake cha mchana kile, na huo msosi unaujua tena, anapiga kile, anakwenda kulala.
Kwa hiyo pale jiulize, kweli amepata balance diet ambayo inatakiwa kwa wakati wake? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo lazima kwenye hivyo ni vitu ambavyo vimo katika physical activity guideline vinaelekea kwamba ufanye hichi kwa msingi huu kwa utaratibu huu.
Bwana Magarawa, ukiachia mwongozo huu ambao umesha printiwa, umeshachapishwa, mtataka kutumia njia gani nyingine za kufikisha hiyo taaluma kwa wananchi? Labda mmejipanga, mna njia nyingine zozote, labda kuonesha kwenye video, mnaweza kufanya mkakataza zoezi hili halitakiwi kwa mtoto mdogo, zoezi hili. Unajua katika timu za mpira za watoto kuna walimu wengine wanaona kila mtoto akimpinda hivi akinini watakaa sawa tu, hawa tutashinda timu yetu. Kumbe kila kale katoto kanaumia maskini.
Ni kweli, na nafikiri hili swala ni zuri sana na ni sahihi kweli. Tuna vipindi vile vya siku hizi asubuhi mapema, kama utavifuatilia kwa mfano kama ITV. ITV wana kipindi cha mazoezi cha asubuhi kinaonyesha mazoezi gani ufanye na kwa namna gani na kwa age gani. Lakini sasa hivi ZBC nao wanacho kipindi vile saa 12, kabla saa 12 kile cha alfajiri.
Lakini na wao mwalimu hasemi kama mazoezi haya yana hivi, wa ITV wanasema.
Lakini vile sasa
Mwalimu anahojiwa anasema.
Lakini cha Zanzibar
hasemi, wanaruka ruka tu.
Ni kikundi kinarekodiwa, Kwa sababu hawana taaluma, wao wana taaluma ya kurukaruka na kufanya mazoezi kwa mujibu wa uelewa wao.
Wanaruka tu.
Na ndio maana nikasema hiyo ni gap. Cha kuwasaidia sasa ni hizi taaluma. Kuna wataalamu ambao tumeshiriki kuandaa huo mwongozo akiwemo kamishna wa michezo Aman Muameri, lakini Da Zuhra naye alikuwa ni mdau mzuri katika hiyo, na baadhi ya wafanyakazi wa NCD tuko kama watu 7 na bara watu 7 14 tulikaa na WHO kwa muda wa miezi 8 kuandaa huo mwongozo na wataalamu wengine kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunachokihitaji moja ni kuwakusanya na kuwapa taaluma, kipili kutumia hizo njia za uhamasishaji na vitoa elimu. Tutaandaa vipeperushi, lakini tutakuwa na vipindi vya redio na TV. Na tutaandaa na documentary ambayo inagusa hayo ambayo unayazungumza wewe, kwamba itakuwa inatoa maelekezo kwamba umri huu mazoezi haya, jinsia hii mazoezi haya, utaratibu wa mazoezi uko hivi, na vitu vingine ambavyo tunasema kwamba viende vikawasaidie wananchi. Mimi nimshukuru sana mama yetu Mama Mariam Mwinyi, ameibua hisia, amechangia kuwapa watu moyo sasa kufahamu kumbe tunahitaji kufanya mazoezi.
Kabisa.
Tulikuwa na plani ya kwenda Pemba, lakini kamati kidogo imesema tuvute subra kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi hichi cha karibuni tutafanya hapa hapa Unguja katika mkoa wa Mjini Magharibi. Pemba bado mamko uko chini. Naamini mama atakapokwenda Pemba akaonekana mwanamke anafanya mazoezi, kiongozi, maana mtu anajiuliza, wewe mke wa rais unatoka alfajiri unafanya mazoezi, baada ya kupumzika nyumbani ukachezea si huko. Unafahamu? Lakini anajitoa, na hii inapelekea sasa, kama mke wa rais anafanya mazoezi kumbe na mimi ananihusu. Unaona? Kwa hiyo mimi niamini kwamba hii itakwenda kutusaidia. Tukianza kuingia Pemba nako, tukaanza zile route march zetu zile, watu watasema yes, kweli swala hili linanigusa, na mwamko utaongezeka tu.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni Bwana Bakari Hamadi Magarawa huyo kutoka Wizara ya Afya. Yeye ni meneja wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, na kama unavyomsikia hapa, siku ya leo amekuja kutushajiisha kuacha tabia bwete,
Tabia bwete.
Kuacha tabia bwete na kuweza kushughulisha mwili ili kuweza mwili kupata mazoezi vizuri. Na hii ni moja ya kichocheo ambacho kinatoka kwenye ile taasisi ya Mama Mariam Mwinyi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ambayo inaangalia zaidi katika ujengaji wa afya za wananchi. Na tunapumzika kidogo, utakaporudi tutaendelea na mazungumzo yetu kwa nafasi nyingine.
Ikulu. Kama kawaida tuna mgeni na mgeni wetu wa leo hapa ni Bwana Bakari Ahmad Magarawa ambaye ni meneja wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Mazungumzo ambayo tumeanza nayo ni amekuja kutushajiisha namna ya uachaji, namna ya kujenga afya kwa kuacha tabia bwete ambazo hazishughulishi.
Tabia bwete
Na nimependa msamiati ambao unautumia. Anasema kutoushughulisha mwili. Manake kutoushughulisha mwili ndio kichocheo namba moja ambacho kinapelekea changamoto mbalimbali za afya. Lakini mbali na mazungumzo ambayo tumezungumza Bwana Magarawa, sasa hivi suala la mazoezi limekuwa kama ni fani fulani Tumeanza na Mheshimiwa Rais, mama amezindua taasisi yake ambayo inalenga huko, lakini wakati huo huo kuna viongozi wengine mbalimbali wa nchi nao wamekuwa ni washajiishaji wakubwa.
kabisa.
Je, ni jukumu lao wao peke yao kufanya hivyo? Hawa viongozi wengine wa huku chini wao wana wajibu gani katika kufanya hivyo? Watu siwachie wao tu.
Ni kweli ndugu mtangazaji kwamba kama walezi wetu au wazee wetu wanafanya jambo jema, maanake na wengine lazima tuige. Mama amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri, baba mwenyewe ni mdau wa mazoezi, na ndio maana hata Wizara ya Habari, Michezo na nini ameweka katika position nzuri. Lakini viongozi waandamizi wote nao wana mamlaka, wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaunga mkono swala hili. Kumwachia rais na makamu wa kwanza na wa pili na mke wa Mheshimiwa Rais peke yao, kwa kweli itakuwa bado tuna gap. Mimi niseme kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wadau wengine wote wa afya, basi tuendelee kutoa mashirikiano. Kwa mfano, kuna kitu ambacho napenda nacho nikiguse, kiachia viongozi hawa wa serikali. Kuna gap kubwa ambayo tunaiona ni kichocheo nacho. Mashule yetu. Mashule yetu zamani ilikuwa tuna vipindi vya michezo. Lazima shule iwe na kipindi cha michezo na lazima kila wiki lazima kiwepo. Tunawatoa wanafunzi wanakwenda uwanjani kufanya mazoezi, wanahamasika. Leo kuna shule hata vipindi vya michezo vimeondolewa kabisa. Haiti kipindi cha michezo siku inafungwa shule ndio wanapewa fursa siku moja. Lakini jiulize, kuna shule hazina hata huo, yani hawana hata eneo la michezo. Mimi nashauri sana Wizara ya Elimu, kama shule hazina sehemu ya kufanyia mazoezi, tuzitathmini upya. Wanaturudisha nyuma, kwa sababu ili mwanafunzi awe active kwenye ufahamu na afya yake, lazima aushughulishe mwili, lazima kuwe na eneo la michezo, lazima apewe muda wa michezo, lazima kuwe na kipindi cha michezo. Kuwa na kipindi cha michezo si kupoteza muda wa shule, ni kujenga mwili kiakili na kumfanya mtoto awe sahihi
Na ni tabia pia ambayo mtoto huko mbele yale ambayo tunazungumza.
kabisa, yani unaweza kumjenga ikaja kumsaidia. Kwa hiyo shule zote tunaomba sana wenzetu Wizara ya Elimu waziangalie upya wale ambao hasa za private hizi ambao hawana maeneo ya michezo, lakini hawana vipindi vya michezo. Ni muhimu sana kuwepo vipindi hivi, vinawasaidia watoto wetu kuwa active. Lakini vile vile mashindano haya mbalimbali ambayo yanafanywa yaendelee kuwepo ya mashule, lakini vile vile na vyuo, ili kuwafanya watoto wawe active. Kusoma sana masaa 24 haitakusaidia sana. Lazima ili akili ifanye kazi vizuri, basi lazima mwili ushughulishe, ikiwemo michezo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama kiongozi wa elimu ya afya kwa umma, naomba sana atushirikiane katika swala zima la kuhamasisha watu kushughulisha mwili na kuachana na tabia bwete, bila kuangalia umri, bila kuangalia jinsia, bila kuangalia eneo. Wizara ya Michezo ina sasa hivi wanajenga mpaka viwanja vya wilaya, wanaongeza viwanja vya michezo, lakini wanaotengeneza miundo mbinu wameweka Mheshimiwa Rais ameweka zile barabara za pembeni, na sasa hivi unaona inaendelea. Ili ina maana yake ile kwamba watu watembee, wapate muda wa kutembea barabarani kwa miguu. Hizi bodaboda ni biashara tu, tupande pale panapohitajika. Isiwe tena wewe unatoka kwa Msumari pale unakwenda Michenzani upande bodaboda, ni kilomita 2 tu zile au 1.5. Hebu tembea kwa mguu ushughulishe mwili.
Mimi nataka tuzungumze eneo moja vile vile. Unajua hawa viongozi tuliowataja hapa wanaofanya mazoezi kwa upande wa siasa
Naam.
Kuna wananchi wanaweza kutafsiri labda huyu kiongozi wetu chama fulani.
Naam.
Naam.
Siku akitembea huyu anasema mimi naenda.
Wanaunga mkono.
Na siku akitembea huyu mimi ndo hayo ndio ya kwangu mimi.
Wanaunga mkono. Ehe.
Hebu unawaambia nini, unawashauri nini wananchi kama hao, labda kama wapo?
Yaani suala la kufanya mazoezi, usiangalie chama, usiangalie ametokea wapi. Na ndio maana nikasema kwamba makamu wa kwanza ni chama cha upinzani, lakini na yeye tunamuona anajitoa toa sana kwenye mazoezi, anafanya mazoezi. Kwa hiyo watu wasisubiri mpaka afanye yeye mazoezi, labda ndio waseme leo yuko makamu wa kwanza tujoin na maneno na mazoezi.
Itakuwa si mazoezi.
Itakuwa si mazoezi sasa, ni siasa hiyo. Mtu popote alipo, kiongozi yoyote alipo ambaye anashajisha jambo hili aunge. Na hii ndio inatupa ile kutengeneza ile unity ya pamoja. Umoja wetu hapo ndio unaonekana. Na jambo ambalo linatuunganisha jamani, kama mnakumbuka siku ya tarehe mosi pale kuna vikundi vinatoka Pemba, vinatoka bara, vinatoka na vile vyenyewe vya Unguja hapa, tunakusanyika pale sote. Viongozi wote watatu wakubwa wapo pale. Na wote wanazungumzia ule umoja na yale mazoezi. Kwa hiyo kumbe mazoezi yanatuunganisha.
Kabisa kabisa.
Mazoezi ni jambo moja ambalo linatuunganisha. Tunaanza kuchapa mguu kuanzia kwamba wapi pale mpaka uwanja wa Amani. Kwa pamoja viongozi wote, wafanya biashara na tunaungana. Kwa hiyo mazoezi bwana ni kitu ambacho kinajenga unity. Kwa hiyo watu wasiangalie kiongozi gani yupo ndio niende, hamna. Viongozi wote hawa lengo lao ni moja, wanapeperusha bendera ya Zanzibar. Kwa hiyo tuunge mkono, tutengeze afya zetu. Tusisubiri matibabu. Hizo hospitali hizo wagonjwa waende kwa sababu maalum. Isiyo wewe unaenda pale kwa sababu sukari ishakupiga sana, tena kijana mdogo, pressure imekupiga sana, tena kijana mdogo,
au mzito mwili sana.
Uzito wa kilo 110 na 20 kama nilikuwa naumia mwanzo. Kwa hiyo yani lazima tupambane. Tupambane kweli kweli na Mungu atatusaidia bwana.
Sawa, mimi na swala langu la mwisho bwana Magarawa.
Naam.
Mimi binadamu namfahamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wabishi wabishi tu. Na kwa sababu ya maslahi ya kwao. Kwa mfano hawa watu wanaoongoza vikundi vya mazoezi hawa.
Naam.
Wakati elimu ya mwongozo ishatolewa, lakini tukaja tukagundua labda kuna mtu yeye hana habari, ana kikundi chake tu.
Hataki kufuata miongozo yetu.
Hataki kufuata mwongozo. Hakutakuwa na taratibu zozote za kisheria kwa
Sisi tutakachokifanya la mwanzo ni kuwakusanya viongozi wote wa mazoezi, na bahati nzuri wana umbrella yao za Besa. Sisi tunakwenda za Besa, tunaomba orodha ya vikundi vya mazoezi, tunavipangia ratiba ya kupata mafunzo. Tunaamini watakuja na hata tunawapa kopi za miongozo. Jamani, mazoezi ya katika aina hii, kwa staili hii, hata vivazi, watu wanachukua vivazi vya mazoezi, buti za sikukuu, wanaingia barabarani. Kiatu cha mazoezi kinatakiwa kiwe maalum, sponging ambacho kinabonyea, kina mvungu na kiwe na tits mbele. Leo mtu anachukua kiatu kaletewa na dada kutoka Uingereza, kina soli ngumu. Na ndio maana unakuta askari wetu wengi wanapata mashida ya mgongo kwa sababu wanatembea muda mrefu kwa viatu vigumu. Ile na wenzetu nje kama wanaangalia siku hizi wana buti za jeshi unaona ni sponge siku hizi. Walishtuka. Na ndio nchi nyingi majeshi wale wanavaa zile sponging siku hizi. Ni mabuti makubwa tough boot, lakini chini ni sponging. Tutabadilika na sisi tutawaeleza au viongozi wetu wa ulinzi na usalama kwamba zile buti tunatakiwa tuzibadilishe kwa sababu wanatembea muda mrefu, wanaumia migongo wengi. Kwa hiyo na nimesema nigusie hilo nalo kwamba suala la vivazi katika mazoezi tunaita dressing code ya mazoezi ina eneo lake, ima kwenye guideline tutaieleza, tutaifahamisha ili watu waelewe vizuri. Kwa hiyo viongozi wa mazoezi tutawaita, na wale ambao tutahisi kwamba bwana huyu anapotezea kwa sababu anaumiza watu wetu, ndio hayo ambayo tunasema anatuongezea wagonjwa mahospitali. Huyo sasa tutapambana naye kisheria kwamba bwana wewe, watu wanakulalamikia kutaka kufuata mwongozo wa mazoezi, unawachukua watoto wadogo unawachanganya na wazee kiasi ambacho hakuna mwelekezo wa mazoezi hayo, kwa sababu kocha anatakiwa awaambie wazee, jamani, wale ambao wana umri kuanzia miaka 60 zoezi hilo wasifanye. Unafanya wao wanafanya yale ambayo yanawahusu. Kina mama ambao mna hamjaolewa, zoezi hilo msifanye, wa ambao yanawahusu, lakini hakuna hizo kauli kwa sababu hawajui. Kwa hiyo tusiwahukumu kwanza, tusubiri tuwape elimu.
Inawezekana kwa vile nguvu za mazoezi zimechanganyika watu wa aina hiyo, kwa itakuwa ni kazi moja. Inawezekana sana.
Naam, ni direction tu.
Ni jambo jema.
Nashukuru.
Nikushukuru sana Bwana Magarawa.
Nami niwashukuru nyote.
Asante sana
Kwa kweli tumenufaika sana.
Tungependa tuzungumze zaidi, lakini najua upo karibu muda wetu. Kwa hiyo wakati mwingine, wakati tumeanza kutekeleza tena tutarudi tena.
Asante. Nashukuru.
Na mtazamaji, Ningependa kuendelea lakini wakati nimekuta kwa leo tunaishia hapa, na mgeni wetu leo alikuwa ni Bwana Bakari Magarawa kutoka Wizara ya Afya. Yeye ni meneja wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Basi kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, kwa niaba ya mwenzangu hapa Aziz, nikutakie kila la heri na asante kwa kuwa nasi.